Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Na kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Kesi ya Bernard Morrison ambayo wengi tulitambua kwamba tarehe 24 basi majibu yatakuwa tayari. Je, mshindi ni Bernard Morrison au ni Yanga? Au je, Simba watapora ubingwa au Simba wataendelea kuwa nao ubingwa? Sasa majibu tayari yametoka kwa mara nyingine. Mahakama ya Usuluhisho ya Masuala ya Kimichezo CAS bado haijaweza kutoa maamuzi yoyote kuhusu kesi ya mchezaji wa Simba Bernard Morrison. Bado ngoma ni mbichi kwa kuwa muda wowote ule hukumu hiyo bado haieleweki. Je, tarehe ambayo imetajwa tena majibu yatatolewa? Kwa mujibu wa CAS, kesi hiyo ilitarajiwa kutolewa hukumu siku ya Agasti 24, ila mpaka kufikia majira ya saa 6 usiku ngoma ilikuwa bado haijaeleweka. Klabu ya Yanga ilipeleka shauri lake kwenye mahakama hiyo wakimlalamikia Bernard Morrison kuwa aliweza kusaini dili jipya ndani ya Simba ili hali alikuwa na mkataba wa miaka miwili ndani ya kikosi hicho. Kwa upande wa mchezaji mwenyewe alikuwa anabainisha kwamba alisaini dili la miezi 6 ndani ya Yanga na muda wake uliisha, hivyo alisaini dili jipya akiwa ni mchezaji huru. Lakini pia kwa mujibu wa kaimu katibu wa Yanga Haji Mfikirwa alisema kuwa nao pia walikuwa wanasubiri majibu kutoka CAS ila hawakuyapata tarehe hiyo, tarehe 24. Matarajio yetu ilikuwa ni kuona kwamba tunapata mrejesho wa kesi kwa kuwa majibu yangeweza kutolewa siku hiyo. Lakini je, baada ya siku hiyo kupita, rasmi CAS wameweza kutangaza siku rasmi ya kutoka majibu ya kesi hiyo, huku wakiomba radhi kwa upande wa Yanga. Taarifa kutoka CAS, na tayari wametuma barua kama ambavyo unaitazama hapa. Hiyo ni barua ambayo wameituma kwa klabu ya Yanga lakini pia kwa klabu ya Simba. Hukumu ya Bernard Morrison na Yanga imepigwa kalenda hadi Septemba 21. Yaani CAS tayari imeomba radhi kwa kushindwa kutoa hukumu ndani ya muda walioahidi ambao ulikuwa ni tarehe 24 Agasti 2021. Hivyo wamesogeza mbele tarehe ya hukumu mpaka tarehe 21 Septemba 2021, kama ambavyo unaona barua hii hapa ambayo imetoka kwa upande wa CAS wakiwa wamewatumia Yanga lakini pia pamoja na Simba kwamba wanaomba radhi kwa tukio ambalo lilibidi lifanyike tarehe 24 lakini wamesogeza mbele mpaka tarehe 21 Septemba 2021. Maswali ni mengi. Je, ni kwa nini hukumu ya kesi hiyo haitolewi majibu mpaka sasa? Kwa upande wa TFF mambo yalikuwa ni magumu kweli kweli, lilikuwa halieleweki, lakini pia limefika kwa upande wa juu zaidi, yani mpaka CAS, lakini pia CAS nao wanashindwa kutoa majibu. Sasa haieleweki. Je, ni kwa nini kesi hii mpaka sasa majibu hayatolewi? Ugumu uko wapi? Tatizo liko wapi? Kwa nini majibu yamekuwa hayatoki kila siku? Siku zinasogezwa mbele.
Hii ni taarifa ambayo imetoka CAS na barua tayari wametuma kwamba kesi hiyo ni tarehe 21. Kwa upande wako wewe ambao unafuatilia taarifa hii, una maoni gani juu ya kesi ya Bernard Morrison ambayo imekuwa haitolewi majibu siku zote? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Mimi naitwa Chicharito JR na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.